Uko poa?
Iko poa kabisa.
Engineer Hersi Said amechaguliwa kuwa rais wa Yanga tena bila kupingwa amepita.
Yeah.
Unaizungumziaje?
Hayo ndio yalikuwa mategemeo yetu. Sisi kama Yanga, Hersi sio mtu wa kumzungumzia sana. Kazi alizofanya Yanga kila mtu anazijua, amethubutu. Sasa hivi tumempa uhuru, tumempa rungu la kwenda kufanya kazi kwa uhuru. Unajua mwanzoni alikuwa anaripoti kwa mwenyekiti, kwa kamati, kwa nani. Sasa hivi yeye ndio top. Kwa hiyo Engineer Hersi alikuwa ndio mategemeo yetu. Kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata mtu sahihi.
Katika yale mambo matano ambayo ameyachagua yeye, vipaumbele vyake, kipi kikubwa ambacho wewe kimekuvutia zaidi?
Kikubwa zaidi ni uwanja. Unajua klabu ya Yanga ni kubwa sana. Tunahangaika, tunakwenda wapi? Mimi wakati Yanga tunapanga mipango ya kujenga uwanja kwanza Kigamboni, nilikuwa nasikitika sana kwa sababu ukiangalia kama Simba wana uwanja wa Bunju, unaenda kuangalia mpira, unafika sehemu unachimba dawa, unaenda wapi, mwisho kuta mechi imeisha. Lakini Jangwani ndio sehemu yetu, ndio mahali ambapo sisi sote tunajua, na zamani watu walikuwa wanacheza pale. Kwa hiyo hiki alichokuja nacho Mheshimiwa Rais kwetu sisi wana Yanga ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea hiki kwa kila mwana Yanga, uwanja ndio kitakuwa jambo kubwa ambalo sote tunatarajia na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu apate nguvu na afya ili aweze kutimiza hilo jambo.
Yes, kiu ya wana Yanga imekuwa kuona Yanga ikifanya vizuri kimataifa. Kwa uongozi ambao unaenda kupata sasa hivi, unadhani utasaidia kuipeleka Yanga kimataifa na kufanya vizuri?
Wala hakuna mashaka, kwa sababu ukiangalia aina ya usajili ambao Yanga inasajili wachezaji ambao wana class kubwa sana. Angalia wakina Aziz Ki hawa, nani Kambole, hawa wakina Mayele tulionao, wakina Juma Shabani tayari hao wameshavaa medali za CAF. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana experience na wana uwezo wa kuipeleka Yanga pale inapotaka. Lakini angalia hizi sajili zote tano, si hatujasajili mchezaji wa ndani. Hawa wote ni wachezaji wa kimataifa ambao tayari wana experience na wamecheza hayo mashindano. Na hiki ndio kitu pekee ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu, tupate experience player ambao wanaweza kutusaidia, wanaweza kutupeleka mbele. Na sasa tunaamini kimataifa tunaweza tusichukue kombe, lakini naamini tutafanya vizuri kuliko watu ama klabu zote Afrika Mashariki.
Bernard Morrison tayari ametua Jangwani, unamzungumzaje?
No doubt. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye kwa East Africa and Central, sijui nani, sijui winga wa namna gani anaweza kufanana na Bernard Morrison. Ni mchezaji mzuri sana. Kwa target ya mwalimu na pamoja na viongozi wetu wamefanya kazi nzuri sana kumrejesha huyu mtu. Bernard Morrison ni sisi Yanga tulimleta kwenye nchi hii. Kwa hiyo kuondoka na kurudi ni kitu cha kawaida, lakini sisi kwetu tumefarijika zaidi kuona sasa tuna mchezaji ambaye hata wakati fulani timu imeelemewa, yeye ana uwezo wa kuamua matokeo.